Shalaba. Thank you, Jesus. Father, we give you glory. We honor you, Jesus. There is none like you, Father. Abba, Father, Adonai. Oh, you are good God. Thank you, Father, for the blessings. Thank you, Father, for loving us. We give you glory. We give you honor. Oh Lord, Shalabaganda Busherima, Yeteliba, Yeketeba Kutayabaganda. In Jesus' name, amen. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii, fursa nyingine tena, for those who are joining, welcome at this time kwa jina la Yesu Kristo. Na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo katika majira hii. I love you, but Jesus love you more. Jioni ya leo, I just want to share with you on how to receive God's blessings in plenty for this year 2025. Karibu tu, wacha na Mungu aweze na kutuelekeza katika nafasi hiyo, ili this year as we are winding up, for you not to miss the blessings, kwa yale ambayo ulikuwa ukipanda tangia mwaka huu, makusudi ambayo ulikuwa umeyaweka ili uweze kutimiza mwaka huu, baraka hii iweze kuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Thank you for joining. Karibu sana, and for those who will join later, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana jioni ya leo tu, ili tuweze kujua baraka hii, kwa sababu kuna mengi huenda umekuwa ukinifuata in this channel, in this platform. Nataka tu isiwe kwa bure, nataka baraka hii iweze kuwa kwako, maana Mungu huyu ni Mungu mzuri sana. Tutaanza tu katika 1 John chapter 3 verses 16 and 17. 1 John chapter 16, 1 John chapter 3 verses 16 and 17. Jioni ya leo tu ili tuweze kujua how to receive God's blessing in abundance, in plenty for this year 2025. Si kuna lengo, kuna kitu ambayo ulikuwa unataka Mungu akutendee, na jioni hii kuna ufunuo tu ambaye Mungu anayaweka ili tuweze kuijua. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 nasoma 16 na 17. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yesu alitoa uhai kwa ajili yetu, na inatupasa sisi kutoa uhai. Sio eti kwamba tunakufa kama vile Yesu alisulubishwa msalabani, lakini kukufa ni kuchukua mzigo wa ndugu zetu. Katika nafasi hiyo, kuchukua mzigo wa ndugu zetu ni kuwaombea. Na hapo 17 kile tunastahili kufanya ni hili 17 inasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya mtu huyo? Mtu Mungu jinsi ameweza kukubariki ukawa na riziki, ukawa na mali ya dunia hii. Je, utaona mwenzako, utaona ndugu yako, utaona jirani yako akilala njaa na ukawachana nayo? Aa, ukumbuke kwamba Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo, Tunastahili kuwa na upendo, na katika nafasi hiyo kufa kwa ajili ya ndugu zetu ni kwamba tuweze kukua katika nafasi ambayo tuna share. No matter small that you have, you share with that neighbor of yours. You share na yule ndugu yako. Usimwone kwamba anaenda katika upweke na wewe uko nayo na ukakosa kumpatia. Kile ambaye tunastahili kufanya, licha ya kile umebarikiwa, haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini kile ambayo uko nayo uweze kutumia hiyo kuweza kushare na yule ambaye ni ndugu yako. Hiyo ndiyo maana ya kukufa. Kukufa ni kujinyima. Kukufa ni wakati ambapo unajipenda katika nafasi hiyo, you share with that neighbor of yours. You share na yule ambaye ni muhitaji. Luka 3:11. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Mwenye kanzu mbili na ampe yule ambaye ana. Vile vile una chakula na kuna mtu amelala njaa. Ndio uweze kupata baraka hii katika mwaka huu wa 2025. Baraka haikuji kwa maneno tu, baraka haikuji kwa amen, baraka inakuja kwa matendo. Na kwa sababu Mungu ni upendo, inatufaa na sisi kubeba upendo huo na kutenda vitendo ambavyo baraka hivi vitakaa kwetu. Na ndiyo sababu Yesu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe yule ambaye ana. Vile vile una chakula, mpe yule ambayo ana chakula. Nataka mwaka huu unapokuwa ikielekea kuisha, usije ukakosa kufikia baraka hii, maana kuna baraka tumekuwa tukishare, umekuwa ukisikia neno, na kuna yale ambayo ulikuwa ni malengo ambayo umetaka Mungu akutendee. Haya yatakuja kutimilika wakati ambapo unaingia katika nafasi ya kuweza kuwa katika nafasi ya kupata ufahamu hii, ili Mungu aweze kukutendea, ili uweze kukutana na baraka hii. Methali 22:9. Methali 22:9. Biblia inasema hivi, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Ukumbuke tu ni nini ambaye nataka uweze kupata baraka ya mwaka huu wa 2025. Baraka ya Mungu iweze kukushukia. Baraka ya Mungu kwa utele uweze kukushukia. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Ni wakati ambapo kuna kwenda na matendo. Mwenye ukarimu atabarikiwa. When you are going to share what you have with that poor man, with that poor mama, with that poor person, utaweza kusababisha baraka ya Mungu iweze kukaa ndani yako. Methali 28, Methali 28:27. Methali 28, fungua tu Methali 28:27. Nataka tuende pole pole tu. Methali 28:27. Mwenye kuwagawia maskini atahitaji kitu. Sikia, mwenye kuwagawia nini? Maskini atahitaji kitu. Hiyo ni baraka ambayo inakushukia. Mwenye kugawia maskini atahitaji. Inamaanisha kwamba hautakosa. Wakati ambapo unakuwa na roho ya kumgawia yule masikini, utapungukiwa. Fedha, utajiri utakuwa ndani yako, hautapungukiwa, hautapungukiwa. Bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Unaona mtu ambaye ni mhitaji, unaona mtu ambayo ni masikini, na wewe uko na kile ambayo ungeweza kumsaidia, na kile unafanya sasa unakuwa tu ni mtu ambaye ni mchoyo, ni mtu ambaye unaficha, ni mtu ambaye hutaki kusaidia. Laana inakaa kwako. Inakuwa tu unang'ang'ana. Si usiku wa leo tu, jioni hii uweze kupata ufahamu hii kwamba yoyote yule ambaye anamsaidia masikini, yoyote yule ambaye anakuwa na roho ya ukarimu, baraka hii haitoki kwa mtu huyu. Hii baraka inakaa katika utele, inakaa katika utele. Na wewe ambaye Mungu amekufungulia, amekujalia ukapata na kazi, unajua Biblia inasema hivi katika Ephesians chapter 4 verses 24, 28, Waefeso 4:28, kwamba na mwivi awache kuiba na afanye kazi ambaye Bwana anambariki, kazi leba, aweze kufanya kazi ambayo inakubalika kwa Mungu. Na kazi unavyofanya kubalika kwa Mungu, kile ambaye Mungu anakupatia kwa mapato ambayo unapata, unaenda kusaidia na wale ambaye ni wahitaji. Let us not limit ourselves kwamba kazi ambaye Mungu ametubariki ni ya chakula ya watoto wetu, ni ya nyumba yetu, ni wazazi wetu. Mungu anataka uweze na kuguza wale wahitaji, maana kuna wale ambaye ukiwaguza umeguza Mungu, na wale ambao unaweza kuwaguza ukaguza Mungu ni watu kama wale wazee wakongwe, ni wale mayatima, ni wale wajane, ni wale ambaye they are less fortunate in the society. Maana Biblia inasema hivi katika Mithali 19. Hebu tusome hapo. Mithali 19. Mithali 19. Mithali 19 mstari wa 17. Mithali 19 mstari wa 17. Amhurumiaye masikini umkopesha Bwana. Nataka mwaka huu tunapokuwa tukielekea kumaliza, nataka umkopeshe Mungu. Sijui ulimkopesha Mungu lini, lakini nimekuja kukuunganisha jioni ya leo ili uweze kumkopesha Mungu. Unapomhurumia yule masikini, unapoihurumia yule mtu ambayo ana mbele ana nyuma, yule mtu ambaye ni mjane, ni yatima, ni mzee, yule masikini, ukitaka kuguza roho ya Mungu unaguza mtu huyo, na huyo mtu ndiye ambaye utakuwa unamkopesha Mungu direct. Maana Biblia inasema amhurumiaye maskini umkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kile unafanya ndiye Mungu ataweza kukulipa. Tendo jema ambayo unafanya unapotaka kuguza roho ya Mungu, sababisha kuguza masikini. Na ndio sababu jioni hii nimekuja tu nikikwambia kwamba the year 2025 hatutamaliza tu, lazima kwamba tuweze na kuweza na kuguza Mungu. Ndio sababu ninataka kukukutanisha na wewe ili tuzimalize tu. Mara mingi katika hii channel sijakuwa nikikuhusisha na kutoa, Maana haijakuwa ndiye jambo ambaye imekuwa ndani yangu kuweza kukukutanisha, lakini jioni ya leo ninataka tu kukuambia kwamba kuna mengi ambaye Mungu ametuahidia katika mwaka huu wa 2025. Hatutaweza kuacha. Kuna watu hata ambao waendi kanisani, lakini wanajua inapofika wakati kama huu, especially when you are going to the December, wale waindi wanaenda kuidentify na baraka hizo wanaenda kuzichukua, maana kuna vitu wanaenda kufanya. Biblia inasema kwamba na wana wa ulimwengu wamekuwa werevu kuliko sisi ambaye tumemjua Mungu. Wanajua kutap the blessings. Ndio sababu unapata wanaenda mahospitali, unapata wanaenda kwa wajane, unapata wanaenda children home, kwa sababu wamejua mahali ambapo they are going to tap for the blessings. Na wakati Mungu anatupatia ufunuo, ni kwa sababu wewe umekuwa mmoja katika channel hii tangia tulipokuwa tukianza, mwaka ulipokuwa ukianza, tumekuwa tukimtafuta Mungu. Tunataka sasa tu katika nafasi hii kumkopesha Mungu, na katika nafasi hiyo nimetaka tu kukuambia uweze kupata kufahamu kwamba kuna vile unaweza kumkopesha Mungu kwa kuguza yule ambaye ni mhitaji, yule ambaye ni masikini. And this is especially just go to direct and identify. Kuna yale ambayo we have identified those people ambaye wametupwa. Kuna wale ambaye wametupwa, we have identified them. We have identified in our orphanage. We have identified wale watoto mayatima, tumewa identify hata wale ambaye walizaliwa na wazazi wao wakawatupa. Kuna wale walizaliwa tu na katika nafasi hiyo akaona kwamba amezaa mtoto ambaye ni kiwete, amezaa mtoto ambaye ni mlemavu, akamtupa mtoto ambaye ni zuzu. We have identified them and we want to go and to touch their lives. This is the reason why I want to tell you kwamba if you understand this, you're going to join us. You're going to join us. Na kama utaweza tu, unaweza kumkopesha Mungu kwa pesa zako. Unaweza kumkopesha Mungu kwa mavazi, kwa chakula. Unaweza kuwa katika nafasi hiyo, kuna baraka ambayo unaitaka kuipokea. Nataka tu kukuambia kwamba you can join me, you can join us so that we tap these blessings. Because katika nafasi hiyo, ibada zote ambayo tumekuwa tukifanya katika platform hii, hatutamaliza tu mwaka huu pasipo kwenda na kuguza wale ambaye ni wajane, wale ambaye ni mayatima, wale ambaye those are less fortunate. Tunaenda kuingia pale kwa sababu we have identified them and we want to touch their lives. So tu jioni ya leo tu nimetaka kukuambia kwamba hata na wewe ujiunge ili baraka hii iweze kuwa na kwako na wewe. Maana kile unafanya, you are touching God. Unamkopesha Mungu direct. Unamkopesha Mungu. Basi tu tutakapokuwa tukimaliza, kuna namba ambayo itaweza kuangalia chini. Namba hiyo it will appear in your screen. Kama utataka tu to join me, then what you are going to do, utaenda tu, then you can communicate. Kama uko na manguo, kama uko na chakula, na kama ni pesa, then you are going to join and you are going to visit them. Coming early next month, we are going for them. So wacha niweze kukuombea tu ili Bwana uweze kupata ufahamu hii. Na nataka kukuambia Kama hujaelewa, don't do it. Kama umeelewa ndio ufanye. Maana this one we are just polite for you. It's not forcefully. It is for those who are going to understand this. Because I know you're not going to miss these blessings for the year 2025. Mungu amekuwa mwema, ametubariki na kazi. Mungu amekuwa mwema, kuna yale ametujibia tu, ametubariki. Hatutaishi tukaona kuna watoto wako kule wamekosa chakula. Kuna wale ambaye wanahangaika, wale ambaye walitupwa, wana chakula, wana mavazi. We are going for them because I know the blessings. Oh, shataba kutayabaganda. Oh, shalaba kutayaba. Oh, shakatabaganda. Rikatayabaganda bosheteriba. Baraka hizo na uzipokee, umkopeshe Mungu ili huyu Mungu akusababishie mema kwa ajili yako. Wacha tuweze kuomba na wewe. Asante Bwana, asante Yesu. Baba, ni kwa ajili ya wote Mungu wangu wanapata ufahamu. Baba, ni wewe ambaye mtu anapo enenda Baba, ni kwa ajili Mungu ya kumsaidia yule masikini. Baba anakukopesha. Wacha tu kuweze kupatikana na mtu ambaye atapata ufahamu hii na aende kuwaguza Mungu wangu Baba wote ambaye Mungu hawajiwezi katika familia, wametapakaa, wengine wako Baba kule in orphanage, mayatima, hata wale walipoteza maisha yao Baba, kuna jamii walibaki Mungu wangu katika janga hile. O shalabaguta ya baganda. Baba, umetubariki na kazi, umetubariki na pesa, umetubariki na mali. O asante Bwana, ni kwa sababu Mungu wangu unasababisha Mungu wangu Bwana Jehova tuweze kusimama, mtu aweze kupata ufahamu, ili Mungu aweze kukukopesha, ni kwa ajili ya kuweza kuguza mtu huyu maisha yake kubadilisha kwa ile ambaye anaenda kuguza, ile Bwana anaenda kufanya, hiyo mavazi, hiyo chakula ambaye Baba mtu huyu anaenda na kutoa. Wacha Mungu baraka hizo Baba ambayo uliwacha kwake, Mungu wangu uweze kushuka, maana ni wewe Yesu katika kupigwa msalabani ukachukua laana, ukachukua umasikini, ukatupa utajiri. Ile utajiri ambayo ilikuwa kwa Abrahamu, Baba, u juu yetu. Umetubariki ili Bwana tuweze kuwa baraka kwa wenzetu. Asante Bwana, ni kwa sababu Mungu wangu unatusababishia tuweze kuibeba baraka hii na kuweza kuwagusa. Asante Baba, ninaomba ni kwa ajili ya wote ambaye wajiwezi, Mungu wangu Bwana, mayatima, wajane, hata wale watoto walitupwa, Mungu wangu Baba, viwete, watoto wale Mungu wangu Baba, wenye akili punguani, Mungu wangu Baba, wote ambaye Bwana wamedhulumiwa. Baba, naomba huruma yako Baba, uwaguze, waponye. Mungu wangu Baba, sababisha Mungu wangu Bwana, ili Jehova tuweze kuwafikia. Asante Bwana, ni kwa ajili Baba yangu unatenda na kubariki na wote ambaye mikono yao Bwana taweza kufika na kufanya hivi. Baraka yako Baba iweze kukua ndani yao kwa utele, kwa wingi. Asante Bwana, maana ni wewe tunakuinua, tunakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Unaweza tu kucommunicate ama kusend. My M-Pesa number is 0748 766 254. Na pia if uko na mavazi, uko na chakula, you can communicate to me. You can come so that that day we will go with you. Ushakatabaganda. Maana Bwana ni mwema.
Twende kuwafikia watu wao. Karibu, njoo twende. If you are here, karibu na Eldoret, communicate, we'll go together. In Jesus' name. Amen.